Safu ya ulinzi Simba inapaswa kujiuliza, ikianza na Rushine De Reuck, Mligo pamoja na vijana wengine ambao wanaitumikia safu ya ulinzi Simba. Yaani haiwezekani mtu anapita anapiga chenga, lakini pia cross zinapita zaidi ya nne, watu bado wanashangaa shangaa tu, hawajui ni kitu gani ambacho wamekifanya. Kipindi cha pili kimeanza tu hapa, dakika moja tayari watu washafika langoni, washapiga mashambulizi zaidi ya pasi nne, yani ni chupli chupli watu waweze kufungwa tena bao la pili hapa. Yani safu ya ulinzi Simba inapitika vibaya mno, yani inavuja, ukisikia kuvuja inavuja. Rushine De Reuck yule ambaye wengi tulitegemea atakuja kuibeba kwa ukubwa safu ya ulinzi Simba, ndio yeye ana angalau kwa kiasi chake anaweza kuokoa kile ambacho kimeweza kutokea, lakini watu wanavuja. Yani ukisikia wanavuja, wanavuja kweli, si Rushine, si Mligo wala nani. Yani inabidi wajiulize sana kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuongeza umakini kwenye safu yao ya ulinzi. Dakika 47 watu wanafika kama hakuna kitu, yani njia zinapitika, njia zinaachika, watu wanaonana, ukisikia pasi zinapigwa kampa kampa tena, upo nyonyo nipo ziwa. Basi ndio hichi ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba, wanapitika ovyo, lakini pia hawana muunganiko wowote. Bado lawama zangu mimi ni kwa kocha Steve Barker, yani kuna namna ijulikane ni kitu gani ambacho Simba inakitafuta kwenye safu yao ya ulinzi, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji pia umakini ni mdogo mno kutoka kwa washambuliaji wake. Jonathan Sowah ndo huyo, yani sijui na sielewi ni kwa nini mpaka hivi sasa hajapewa nafasi ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho kwenye kikosi cha Simba, ukiachana kile ambacho alikifanya pale Singida Black Stars, lakini pia kwenye ligi kile ambacho alikifanya tujue ni kitu gani ambacho kinampelekea mpaka sasa hivi hajaaminika na makocha. Tumeshuhudia taarifa mbalimbali zikieleza kwamba alikuja bure, lakini kuna usajili wa maana sana umefanyika kwa mtu mzima Jonathan Sowah, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa kiasi kikubwa sana cha fedha pale Msimbazi, lakini mpaka hivi sasa ndo hivyo mambo hayajulikani ni kitu gani ambacho kinapelekea aache kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Huenda ni nidhamu au ni kitu gani, lakini sidhani kama ni issue ya nidhamu, kwa kuwa pia tumemshuhudia mtu kama Kante, nidhamu mbovu sana uwanjani, lakini bado anaendelea kuaminiwa na mwalimu. So let's go na tusubiri tuone ni kitu gani ambacho Simba wanakitafuta kwenye mechi hii hapa ambayo bado inaendelea, wanaongozwa kwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Vipi, Simba ni baba Jeni bye bye ama kuna lolote ambalo litatokea hapa? Let's wait and see. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea till mida mida, you feel me? Lakini pia kwa Azam kule wanaongoza dhidi ya AS Maniema. Let's go! Azam FC ndio watu ambao wanaongoza kwa kuwa na alama nyingi zaidi katika timu ambazo zipo kwenye michuano ya kimataifa. Yanga hawakutii wala Simba, lakini pia wana Singida Black Stars pia hawafikii wana lambalamba Azam FC. Let's go.